Mila, mambo?
Poa Zai, vipi?
Safi, niambie.
Kuna jingine? Kakangu Barafu.
Kafanyaje tena wewe Barafu?
Tuanzie hapo hapo. Yaani jamani, shogangu, hautowahi kupata mwanaume anayekupenda kama kakangu Barafu. Wewe msamee tu yaishi mwenzio, ameshajirekebisha, ameshajua makosa yake, alikosea wapi. Kwa sababu huwezi ukamini. Tangu juzi hajala, hajanywa. Yaani alivyo ndani hana nguvu hata ya kunyanyuka kitandani jamani.
Mila, umenichoka?
Hamna.
Ushoga uishie hapo. Ndio unachotaka? Hivi wewe wakuniona mimi naendana na Barafu? Eh? Hujui mtu ninayetoka naye? Leo kuja kunipa mistari za Barafu, Barafu, Barafu nani? Eh?
Shogangu, tusikie huko.
Tena mwambie hivi, akiniona mimi abadilishe njia. Hivi hajui kukataliwa?
Zai, Zai.
Naona wewe umekosa cha kuniambia kabisa, si ndio?
Leo gusagusa hapa. Television ya kijiji Lupemba, nimekutochi mwanangu. Niambie.
Ngoja, ngoja. Unajua kama umekosa kazi za kufanya, aheri uchukue jembe ukalime.
Ebe Lupemba. Mambo gani nimefanya?
Unajua wewe unaniuzi kwa sababu moja, mdomo wako huo ulivyo mrefu wanakuja ukate shwa shwa shwa. Nakwambia wewe
Ole nchanganya wewe Lupemba wangu.
Ngoja ngoja ngoja.
Wangu wako wala.
Sikia. Nikwambia hivi. Wewe acha ujinga, ushenzi, umbea ulionao kufuatilia watu usio wajua. Shenzi.
Kumbe naona kuramburura huko kikarabuni ndio nakuja unaongea. Mimi nimeongea umbea gani na wewe?
Wewe unakoendea ilimtunza itakuoa.
Lupemba pumbavu, unanikosea heshima. Nenda kwako Lupemba.
Wewe ndio ulikosea.
Yaani umenitoa nyumbani, nimekuja kukaa hapa kukusikiliza, nimefunga safari kutoka kote kule kuja hapa. Eh?
Zai,
Kwa upuzi huu?
tafadhali sana.
Mila, ninakuheshimu na ujiheshimu. Naona mipaka inavukwa.
Zai, unachokiona cha nini? Kuna wenzio wanaona watakipata lini? Usiwe hivyo.
Usinichekeshe mimi. Mwanaume mwenyewe kwanza hana pesa. Nitampeleka wapi mimi? Eh?
Zai, ana hela lakini ana mapenzi ya dhati kwako.
Mwanaume hela. Bila hela mimi nitatunzwaje? Nitaishi vipi? Mwambie atafute hela.
Zai, yaani leo hii wewe ni wa kuniambia maneno haya?
Koma. Nisikilize. Kuanzia leo ushoga wangu mimi na wewe umeishia leo. Na umwambie huyo kakako. Mwambie nani? Kakako sijui barafu, sijui ice cream, mwambie sitaki mazoea.
Lakini jua nakupenda.
Tena anikome. Akiniona mimi aone kama ameona gari la polisi.
Jua nakupenda.
Asinipende mimi akampenda mamake. Sana mamake. Wewe dada yake kwa nini anashindwa kukupenda? Sitaki mazoea. Tena jiheshimuni sana.
Zai,
Hem, niache.
mbona kuwa hivi lakini? Ina maana Zai anatanguliza hela kuliko hisia. Kakangu amempenda. Yupo lazima afanye kila kitu kwake, lakini yeye haoni.
Nakupiga. Kumbe unijui uta.
Heshima makosa wewe unapoendea lazima uwe wa kiketu.
Unijui. Wewe jinga sasa wewe, mimi niolewe. Alafu mimi nimefuatilia nani sasa? Kumbe na yenyewe nilipumbavu. Mimi kile wanasemaga ni marefu, kumbe nimekunywa pombe za bure. Ndani.
Kiukweli Salome ana mahusiano na Sadamu.
Sadamu huyu rafiki yangu.
Huyo huyo rafiki yako.
Sio Sadamu tu, pia namtunza namtaka.
Shemeji, namtunza pia namtaka Salome.
Ndio hivyo. Hujapata mchumba hata kidogo.
Nashukuru kwa taarifa yako ulionipa. Ni taarifa nzuri kwangu, afu ni taarifa njema kwangu. Nashukuru shemeji yangu.
Shemeji yangu, nikuombe tu utafute mwanamke mwingine.
Wewe ni mtu mwema sana kwangu. Na pia unanipenda hadi kufikia kunipa hiyo taarifa. Shemeji, twende.
Mbona imefikia hatua leo tunapitana kama hatujuani? Yaani hata salamu tu inakosa kweli. Kosa langu liko wapi? Na kama makosa mbona yanarekebishika? Lakini siku zote tambua, kosa si kosa, bali kosa ni kurudia kosa. Ninaomba unisamehe sana. Na kitu kingine cha msingi, hebu jaribu kufunika kombe mwanadamu apite. Mahusiano yetu yaendelee kama hapo awali. Mimi siwezi kuishi bila wewe. Hebu tazama, imefikia hatua mimi sili na hata usingizi umekuwa wa shida. Yote ni kwa sababu nakufikiria wewe. Hebu tafadhali naomba unipe nafasi tuendelee kuishi kama hapo awali.
Hivi wewe, nikuulize tu kiurahisi, hujui kuelewa, hujui kukataliwa? Hmm? Ni mara ngapi nikwambie sikutaki, sikuhitaji? Una hadhi gani barafu wewe ya kuwa na mimi eh? Muonekano wako, yani ulivyo na mimi ni sawa?
Unakosea sana kusema hivyo.
Nisaishe wewe.
Hebu tuachane na mambo yaliyopita, tufungue kurasa upya. Nakupenda sana.
Huo ukurasa siwezi kuufungua, nilishaufunga. Alafu barafu, hujui kukataliwa? Mimi siwezi kuwa na wewe, mtu kama wewe. Tafuta hela. Kila siku nakwambia mwanaume hela.
Naomba nisamehe. Ninakupenda sana.
Zai, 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 Zai. Wewe kaa mbali na mimi.
Zai. Zai. Zai, mimi siwezi kukubali kukuacha. Nitapambana kivyovyote vile, lazima tu nikupate. Sawa. Ipo siku naamini nitakupata na utarudi kuwa upande wangu.
Mira mpenzi wangu, naomba unipe kidogo tu, naomba unipe mara moja tu, hakuna atakayeona. Tunafanya kwa uharaka, mara moja tu.
Hapana, kwani hapa tupo barabarani, mamangu akipita hapa akatuona au kakangu navyomjua mkali hivyo. Hapa ni mambo ya kuaibishana haya. Kama unanipenda kweli, unipeleke pia nyumbani kwenu, wazazi wako wanijue. Wanitolee mahali nyumbani kwetu, niishi mimi na wewe, kila kitu kitakuwa sawa.
Mira, dakika tukazotumia ni chache. Nipe mara moja, hivyo vyote unavyovizungumza mimi nitavitekeleza. Mara moja tu nakuomba Mira.
Hapana, mimi mambo ya kuchezana haya mimi siyataki kabisa. Wewe unataka unichezee tu niache basi. Hilo ndio lengo lako, mimi siwezi.
Basi sawa, hamna shida, siku nyingine.
Kwa hiyo umeamua nini?
Tutaonana siku nyingine.
Babe, sije tuongee.
Siku nyingine.
Sasa mbona unakasirika? Huyu kweli ananipenda kweli huyu?
Mbona umenuna hivyo lakini?
Naomba uniambie ni kitu gani kinaendelea kati ya wewe na Sadam?
Sadam tu ni mtu ambaye anapenda kupita pale nyumbani tunapiga story hivyo.
Una uhakika? Sawa. Wewe unajifanya uelewe kila kitu. Lakini tambua wanaoniambia wananipenda sana. Na hakuna mtu ambaye hajui kama mimi na wewe tuna mahusiano.
Ila sio kila anayekupigia makofi anakushangilia.
Mtunza nani yako?
Hivi mimi unaniona ni mwanamke gani? Yaani ni mwanamke mwepesi kiasi hicho? Mimi Mtunza nimpeleke wapi? Mtunza. Kuna mwanamke ambaye hamjui kwenye hiki kijiji? Kuna sketi ambayo hajawahi kuifunua kwenye hiki kijiji? Mbona lakini unanichukulia hivyo?
Usikatae. Sura yako, macho yako yanaonyesha kila kitu unakifahamu.
Hapana.
Usiseme hapana. Unajua hizi mimi taarifa nimezitoa wapi? Nimefika juzi tu. Kila kitu nimekipata kuhusu wewe. Kwa sababu wewe unajikuta wewe ni mwanamke mzuri hapa kijijini. Ni mwanamke mrembo hapa kijijini. Unajisi mwili wako kila mtu anaweza kuutumia.
Najua lazima watu watakwambia maneno mengi kuhusu mimi.
Naomba niongee kitu kimoja. Kuanzia leo sitaki unifuatilie.